Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tarehe 26 Machi 2020 amepokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2018-19 na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ya mwaka 2018-19 Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Hafla hiyo ya kupokea ripoti hizo imehudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Jaji George Mcheche Masaju, mawaziri, naibu waziri na makatibu wakuu na viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Rais Magufuli amempongeza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Charles Kichere kwa kazi nzuri ya ukaguzi aliyoifanya ambayo imeonyesha maeneo mbalimbali ambayo serikali imefanya vizuri na maeneo ambayo yanahitajika kufanyiwa kazi. Na amewaagiza makamu wa rais, waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi kwenda kufanyia kazi dosari zote zilizojitokeza katika utendaji wa kazi serikalini. Pamoja na kupokea ripoti 19 za ukaguzi kutoka kwa CAG, amempongeza kwa ofisi yake kuanza kukagua mashirika ya umma badala ya kutumia taasisi za ukaguzi za nje ya nchi, hali iliyowezesha kuokoa shilingi bilioni 1.4, kuonesha dosari za matumizi ya fedha katika taasisi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa na jeshi la polisi. Na pia amemwagiza naibu waziri wa utumishi na utawala bora Mheshimiwa Mary Mwanjelwa kuhakikisha wakaguzi mahususi wa ukaguzi 25 waliombwa na CAG kwa ajili ya ukaguzi wa kitaalamu katika miradi mikubwa, taasisi na mashirika wanaajiriwa haraka iwezekanavyo ili kudhibiti upotevu wa fedha na mali za umma katika maeneo hayo. Kwa upande wa TAKUKURU amempongeza kaimu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ambaye alikuwa naibu mkurugenzi mkuu Brigadier General John Mbungo kwa kazi nzuri inayofanywa na taasisi hiyo katika kudhibiti vitendo vya rushwa, kuokoa fedha na mali za umma zilizokuwa zimepotea na pia kurejesha shilingi bilioni 8.8 za wakulima zilizokuwa zimeibwa kupitia vyama vya ushirika vya wakulima hapa nchini. Kutokana na kazi hiyo nzuri, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Brigadier Jenerali John Mbungo kuwa mkurugenzi wa TAKUKURU. Endelea kuwa nasi basi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.
Ripoti tumezipokea, na mimi kazi yangu hapa nitawakabidhi wasaidizi wenzangu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na chief secretary, wakazifanyie kazi kupitia maeneo yao yanayohusu. Lakini pia utakuwa ni wajibu wetu sisi kukabidhi bungeni kwa Mheshimiwa Spika. Na ndiyo maana hapa amekataa kusema, anasubiri akatudunde vizuri kule bungeni, na huu ni kwa mujibu wa sheria. Lakini niombe tena, katika utaratibu huo huo kuna maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa yanatajwa humu, sitaki kuyarudia. Yametajwa TAMISEMI, yametajwa wizara mbalimbali, imetajwa miradi mingine mtu amewasilisha, hakuna documentation. Sisi ndani ya serikali tuanze kuyafanyia kazi, tupeleke ripoti hii bungeni, lakini kila waziri, kila mkuu wa mkoa, kila katibu mkuu, hoja zitakapokuwa zinatolewa bungeni, tusisubiri kwamba tunakwenda kuzifanyia kazi. Zile zingine ambazo tutakuwa na majibu, tutoe majibu mle mle, na hasa kwa sababu hili ni bunge la mwisho.